We've got some quite disturbing news coming in from Tanzania, and actually fresh protest may hit the waves in Tanzania again. Why? Because Tanzanians are now realizing 7 footballers from Tanzania had been killed during the Tanzanian massacre.
Unazidi kuambia ni kunonzero na ni kunonzero, hamsikii. Sasa ni kama Tanzania wataanza fresh protest. Kwa nini? Imagine seven, okay, inasemekana around seven footballers from their national team were killed. Kwa hiyo massacre yenye ilikuwa ina happen Tanzania, were killed. That is the news update zenye zinaanza kukuwa received. Seven footballers from Tanzania were killed. So Tanzania might be expecting another march down to the street or protest kwa sababu ya whatever has just happened to their nation, losing seven footballers, losing a future. E noma.
We've got some quite disturbing news coming in from Tanzania, and actually fresh protest may hit the waves in Tanzania again. Why? Because Tanzanians are now realizing 7 footballers from Tanzania had been killed during the Tanzanian massacre.
Breaking news, and now we can confirm that 7 players were killed during protest in Tanzania. Na hii huenda ikafanya hali ikakuwa mbaya zaidi wakati wowote miji ya Dar es Salaam, Arusha na Dodoma. Raia wanasema ya kwamba mbona mama anasema hakuna Mtanzania aliyeuliwa na nani aliyoua hawa wachezaji ambao.
Majamaa, mimi naomba ni Bulanda. Huko TZ wase wengi wenyewe walimanyurishwa si ati nini. Huu unasikia sasa kuna nini imetokelezea, ni sad news. Ati kuna maplayer wa saba wa timu moja waliuliwa maandamano. Mimi nakwambia ni Bulanda. Alafu to make it worse, si ati walipatikana kwa street wakauliwa, walikuwa makeja zao wametulia. So ati hiyo mairia maskari walikuwa wakitembea kwa ma estate. Akipata sasa kwa keja kama mko maandamano, mabamba mnakulishwa. Mimi nakwambia ni Bulanda. Maplayer wa saba wa timu moja, ah Bulanda, mama ina ni flat flat.
Na vitu nimesoma. Unajua every day it's a learning process. Ukiangalia Tanzania, hii ni ile maneno ita happen Uganda na ita happen here in Kenya. Because kitu wamefanya, that's a blueprint imeandikiwa hapa. Imekuwa tested pale upande wa Tanzania, it will be polished in Uganda, then itakuja hapa ikiwa sasa blueprint mzima imeandikwa ikapolishiwa, sasa inakuja kufanyishwa kazi. Sababu ukiangalia sasa ni made in Kenya as you said. So tukiangalia kitu ya kwanza, Samia Suluhu kwanza aliondoa all the strong candidates. Na unaona hata Kenya ina happen. All strong candidates wanafanywa nini? Yeah. So tukiangalia ya kwanza alideal na Tundu Lissu na kuna mwingine hapo sikumbuki chama chake. Then akakuja akatengeneza opponent wengine 17. These 17 opponents hawakuwa na single poster, hawakufanya any rally in Tanzania, lakini walikuwa kwa TV moja moja once in a while wakisema wanataka kiti. All the 17 sasa, that's inclusive of Samia Suluhu. So it was Samia Suluhu against 16 of her best friends. Ndio ikae like it was a democratic what? Election. Sababu itasemekana wewe nyinyi ni wawili mnaongea, but I was battling it against other 16 candidates. Then what happened? All the 16 opponents walikuwa swearing in today na wakasema the election was free and fair. Unaelewa? Samia Suluhu alisema aliwin na 98%. If any president wins by 98%, anafaa kutembea Githurai hadi mwizi anampigia saluti. Sababu ni kumaanisha hana enemies. Lakini mtu mwenye aliwin na 98% anaapishiwa kwa kambi la jeshi. Unaelewa chenye nasema? So that means everybody who was not in that camp is an enemy of Samia Suluhu. And that enemy of Samia Suluhu is purported worldwide to be a friend and a voter who voted for Samia Suluhu, because yeye mwenye hakuwa pale is among the 98%. Unaona chenye nasema? So we should watch out. Hiyo matangazo yote sisi wa Kenya tumeyaona.